Fainali ya klabu bingwa mbili, moja, shirikisho moja na African Football League moja. Kwa hiyo ukija Mpanzu ana robo fainali ya shirikisho, vile vile ana nini?
Elimu.
Ana makundi klabu bingwa. Kwa hiyo ni wachezaji wengi wana experience kubwa sana ndani ya Simba.
Tuje kwenye eneo la uongozi sasa, maanake tunaambiwa michezo ya Afrika ina mambo mengi
Yaani swala la uongozi ndo kabila kabisa, huwezi kufanya nini kuifananisha na timu yoyote. Uongozi wa Simba uko imara sana katika kujua michuano inataka nini, kwa sababu huwezi ukawa na timu bora bila kuwa na good leadership.
kwenye swala la kujua michuano inataka nini. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba hata kwa uchache ni kwamba wenzenu walishindwa kwenda kwa sababu viongozi hawaelewi nini cha kufanya.
Viongozi wao hawana game experience ya mashindano ya kimataifa, umeelewa?
Sahihi.
Na ndio maana walibahatisha msimu wa mwaka jana, lakini mwaka huu wameshindwa kufanya kile ambacho walichokifanya mwaka jana. Wameshindwa kumaliza game hapa hapa. Yaani ushindi wa goli moja tu wameshindwa. Ungekuwa uongozi wa Simba wale nani US nani USM nani MC Aja wangekiona cha mtema kuni hao.
GB, tutazame sasa upande wa technical bench kwa maana ya mwalimu Fadlu. Mwalimu ana aina gani sasa kwa inapokuja michuano ya Afrika?
Kwanza ni mwalimu ambaye ameshacheza fainali ya kombe la shirikisho akiwa na Orlando Pirates, akiwa kama mwalimu msaidizi.
Hebu rudia tena bwana GB.
Kwa hiyo ana experience kubwa.
Bwana, inabidi urudie hapo GB.
Ameshacheza fainali. Umeelewa?
Fadlu Davids.
Fadlu Davids ameshacheza fainali, wamecheza fainali, sawa eh? Akiwa na Orlando Pirates. Sawa, ule msimu Simba nani hawa nani El Hilal Tripoli. Sawa, El Hilal Tripoli, sawa, walikutana na El Hilal Tripoli nusu fainali. Matokeo yake El Hilal Tripoli alifungwa nyumbani kwake pale 2-0. Fadlu Davids ndo aliongoza timu kwa sababu mwalimu wao wa Orlando Pirates alikuwa yuko jukwani, alikuwa na red card. Kwa hiyo ndo aliongoza timu ikapata matokeo ya 2-0, wakaja nyumbani wakafungwa 1-0, sawa, wakaenda finali. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na benchi la ufundi. Kwanza ni mwalimu ambaye ana game experience ya kucheza mashindano ya kimataifa, mechi za away anajua sana acheze vipi.
GB sawa, hilo limeisha. Kwa unataka kuniambia kwamba sasa Simba mcheki na lolote.
Simba hatucheki na lolote. Yaani msimu huu sisi lazima tuende finali. Yaani mimi hapa nahesabu tayari tushaenda nusu finali. Watu wa Simba wanywe mtoli, nyama watazikuta chini, wasiwe na wasiwasi.
Twende sasa kwenye mahesabu, maana wanasema siku zote mipango huwa inakwenda na matumizi na mahesabu. Twende kwenye mahesabu, mnaanza na Al Masry, tuhesabu sasa tunaendaje finali.
Finali tutakwenda kwa sababu tukishatoka na Al Masry tunaanzia away, tunakuja kumaliza shughuli hapa. Tukishapita hapa tayari tunaanzia tena nini? Tunaanzia tena away. Huyo tutakayekutana naye tunaanzia tena away, tunakuja kumaliza nini? Nyumbani. Kwa hiyo si mziki ni finali tu msimu huu.
Nimetazama kwa haraka, rekodi zinaonyesha endapo mnyama atashinda dhidi ya Al Masry michezo yote na kufuzu nusu finali, anaweza kukutana na Stellenbosch South Africa ama Zamalek atakayemfua mwenzie ndio atakayekutana naye mmoja wapo.
Sasa huyo Zamalek unafikia na kukutana na Simba.
Hataki kusikia.
Hataki kabisa kusikia kwa sababu ufalme wa Zamalek umepotezwa na Simba 2003.
Kwa hiyo mwambie timu yoyote sio Simba.
Kwa hiyo timu yoyote, sio Zamalek, timu yoyote, hakuna timu yenye hamu ya kukutana na Simba. Si msimu tunaenda na tukimtoa Zamalek nusu finali, maana yake finali hakuna wa kutuzuia. Timu ambayo mimi yani kidogo inaweza kaja katupa upinzani timu ya Simba ni Zamalek peke yake.
Watazame kina RS Berkane, Usma.
RS Berkane anajua Simba walitaka kupigana, wanataka kuchana nyavu hapo Taifa.
Hai bwana, kwa uchache.
Umeelewa?
Mechi hiyo mechi.
Umeelewa? Msimu ule tulikutana nao kwenye shirikisho, tulikuwa nao kundi moja, tulikuwa sisi, wao na ASEC pamoja na Jenda Marie. Sawa, walitufunga kwao 2-0 za uzurumishi, wakaja hapa tukawafunga goli hili, goli moja, wakataka kurusha ngumi hapo. Walitaka kupigana. Kwa hiyo RS Berkane anaijua vizuri Simba. Tena RS Berkane ilikuwa bora. Sio RS Berkane hii ya sasa hivi. Na Simba ilikuwa Simba ya kawaida tu. Simba akina Kanuti hao akina Chama Miquissone walikuwa washaondoka. Tulifanya usajili wa wachezaji takriban 14 sio 15. Tulikuwa tunatengeneza timu kina Kanuti, kina Banda, nani nani, kina Duncan Nyoni. Kililetwa kikosi kipya. Na bado alishindwa sawa kupata upinzani nani kuifanya kuiletea upinzani Simba. Sasa hivi akutana na Simba kina Mpanzu huyu, kina Ateba, kazi ipo.
GB wanasema pindi mwenzako ambaye ulikuwa naye darasa moja wewe ukabaki yeye akaenda, huwa kuna kitu fulani kinakuwa kinakuuma. Unataka kuniambia watu wa Yanga hili nalo linawagusa kwamba wanaona mmebaki nyinyi tu airport.
Yanga sasa hivi hadi kwenye matawi yao wanaangalia harusi ya nani? Harusi ya Aziz Ki. Yaani kwa sababu tawi ni sehemu ya mpira.
Sawa.
Linapotukia tukio kama lile, hata kama timu yako haipo itabidi uangalie, kwa sababu kuna timu ya nini? Kuna timu ya Tanzania ambayo inawakilisha nini? Inawakilisha taifa. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja walitakiwa wafanye nini? Walitakiwa waangalie draw. Lakini matokeo yake hata ukienda kwenye tawi la Karume hapo, wanaangalia harusi ya marudio ya harusi ya Aziz Ki.
Yaani kwamba wana Yanga badala ya kutazama draw inapokwenda wao
Wanaangalia harusi ya Aziz Ki. Umeelewa? Wanaangalia harusi ya Aziz Ki.
hawataki kutazama draw.
Hawataki kabisa kutazama draw kwa sababu wao hawamo.
Bwana GB, mimi nimetaka tupate kushare nawe kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao unatazamwa sana na watu pia wana mengi ya kukuiga. Mimi nataka tushare na wewe hili la waamuzi, unapolitazama wewe unadhani changamoto iko wapi, lakini kama kuna ushauri, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mnaonekana sehemu kubwa.
Waamuzi wetu wanatakiwa wawe perfect wanapochezesha nini, wanapochezesha mechi, especially mechi za hizi timu kubwa, kwa sababu kuna maamuzi mengine wanayoyatoa yanakuwa sio ya busara. Alafu ni aibu sana, tunajiandaa kwenda kuandaa AFCON. Alafu kama marefa hawajakuwa wazuri, hawana rekodi nzuri, na maana tunaweza tukakosa hapa, tunaandaa sisi AFCON alafu tukakosa marefa wakuja kufanya nini, wakuja kuwakilisha katika kuchezesha nini mechi za AFCON. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini. Haya makosa ya kibinadamu wanatakiwa wapunguze, yasiwepo kabisa.
Sasa wewe unadhani changamoto huenda itakuwa ni nini labda GB kama mdau?
Changamoto ni mapenzi tu, wana mapenzi na baadhi ya virabu, na hata hivyo hata umakini hawapo vizuri kwenye umakini. Hata flash course vile vile TFF wanatakiwa walimu waingize kwenye kozi za mara kwa mara ili kuwa flash, kuwaweka nini, kuwaweka aware na kuwaweka vizuri.
Kwamba labda unakuta refari hajasugua kutoka ligi daraja la mkoa mpaka kufika huko anachukuliwa.
Wanachukuliwa tu, yani unakuta mtu ana ndugu yake anafania, anapachikwa, anachezesha mechi. Sasa haya ndio inakuwa nini madhara makubwa.
Lakini unatazama sasa watu wanaweza kuchukua chochote kwamba kwa mamlaka sasa labda zifanye nini?
Mamlaka zinatakiwa hawa walimu wawachukulie hatua. Pindi anapofanya makosa basi kama kufungiwa afungiwe, kama kufutwa afutwe kabisa. Sio anafungiwa mechi mbili tatu baadaye anafanya nini? Anafunguliwa. Kwa mfano kama mtu kama Kayoko karibu mechi ambayo imesababisha watu wapate stroke, watu wafe, mechi zimebeba mamilioni ya watu. Alafu yeye kaenda karibu mechi, alafu leo mnamwacha miezi miwili mitatu, alafu mnakuja mnafanya nini? Mnamfungulia. Yule alitakiwa afungiwe maisha, asichezeshe kabisa mpira.
Vipi lakini ulimtazama refa aliyechezesha mechi yenu dhidi ya Namungo ni mzuri?
Yule referee yuko vizuri.
Anafaa kuchezesha dabi ya Kariakoo tarehe 8.
Anafaa kabisa.
Apewe dabi.
Anafaa kabisa, ametoa maamuzi ambayo yana kimpira.
Apewe dabi.
Yaani yule mimi namfananisha na Collina mwaka 90, Collina alivyochezesha robo finali ya Uingereza na Kameruni.
Ndio refari wa Namungo na Simba.
Alitoa penati mbili. Umeelewa? Au yule referee aliochezesha dabi 2012 Yanga na Simba. Yanga anafungwa goli 5-0. Msajigwa ambaye ndio kocha wa Namungo sasa hivi anashangaa referee kutoa penati mbili au penati tatu. Na wakati yeye Msajigwa ndio alosababisha penati tatu 2012.
Bwana, kwa uchache kidogo tukumbushe watoto wamezaliwa.
Umeelewa? 2012 Yanga anafungwa goli 5, Msajigwa akasababisha penati mbili. Anamchezea Emmanuel Okwi. Umeelewa? Kila Okwi akimwacha nani Msajigwa ananing'inia kwenye jezi, anaenda chini penati. Sasa leo anashangaa ni Simba kupoa penati mbili na Namungo akiwa yeye kama kocha. Na wakati yeye alishasababisha penati mbili. Yeye kama yeye penati mbili na mpaka akajiuzuru mpira. Yanga anafungwa goli 5 2012 juzi tu. Ina maana yeye anaona si watoto wadogo hatuna akili.
Msajigwa, Shadrack Msajigwa.
Sisi tuna memory, tunakumbuka. Yeye alisababisha penati mbili. Sasa wewe leo ulaumu kwamba eti yeye Simba kapoa penati tatu. Kama penati ni penati, na iko penati tu. Yaani wewe usababishe penati refa asiweke tu kwa sababu kashatoa penati moja. Kama penati ziko 8 zinatakiwa ziwekwe zote 8. Hii ndio kazi ya ubaya ubwela. Na ndio kwanza
Kwa yule mwamuzi anafaa kuchezesha dabi.
anafaa vizuri tu, yuko vizuri, ana maamuzi, alafu yuko makini. Angalia tukio lile la red card. Tukio linafanyika, mpira unachezwa, lakini yeye kashaona kule, kamuita kamtia umeme. Umeelewa? Kwa sababu yule amempiga ngumi ya teba.
Klipu zinatembea sasa, unaweza ukazungumza kwamba labda yule mwamuzi kama anafaa kuchezesha dabi, maoni yanapitishwa.
Anafaa kuchezesha dabi kwa sababu ana maamuzi yaliyokuwa strong. Angalii yeye anachoangalia ni sheria tu. Yeye anachoangalia ni nini? Ni sheria. Kama umefanya tukio ambalo linadili na sheria, yeye anadili na sheria. Angalii huruma wala busara. Eti kwamba nishawapa penalti moja nisiwape nyingine eti kwa sababu eti nishatoa penalti moja. Yule refari anafaa.
Sawa bwana GB, tumalize na una nini cha kuambia sasa wana Simba baada ya hii draw na maandalizi na ligi inapokwenda nini na kila kitu.
Kikubwa ni dua, tuiombee timu yetu, na pindi tutakapokuja kwenye mechi ya nini? Mechi ya home up, inatakiwa tiketi tusigombania tukaujaze uwanja. Hii ni robo finali, msimu huu lazima twende nusu finali. Kwa hiyo tuonyeshe utofauti kabisa. Tusiwe kama wenzetu hao tukaja tukatolewa tena robo finali watatucheka. Kumbukeni ile kombe wao walicheza nini? Walicheza finali. Kwa hiyo lazima na sisi twende finali na ikiwezekana tupite nalo ile kombe.
Bwana, cha kumalizia, kama kuna kitu mimi nilikuwa nataka nikuulize labda nimesahau ambacho ulitaka kukizungumza, GB 64 Mwamba.
Kikubwa mimi ninawaambia tu wana Yanga waongee ukweli.
Waongee uhalisia wa mpira ili timu yao ijengwe, irekebishwe.
Hebu rudia tena point.
Yaani wanayanga wanatakiwa waongee ukweli kuhusu timu yao ili timu irekebishwe, wajenge tena upya timu, wafanye lishafu. Lakini wakikaa wakifumba fumba macho, wakifumba fumba midomo, wakiwa kazi yao ushabiki ushabiki tu, timu yao inazidi kupotea.
Maneno maneno. Timu yao inapotea.
Inapotea.
Sawa bana JB, shukrani bana kwa muda wako. Lakini bana, hapa ni maeneo gani? Nimeona kuna sehemu nilisoma comment, mashabiki wengine wanauliza JB anapatikana wapi?
Mimi niko Karume hapa, niko Karume kwenye tawi la Karume Soap hapa. Niko hapa kama msemaji.
JB ana biashara zake hapa.
Tupo hapa sisi.
Au sio? Ukifika hapo unapata mahitaji ya nini na nini?
Unapata mahitaji yote hapa. Hapa ni tawini, na ukienda hapo na ofisi yangu ya chipsi, kila kitu unakipata, vitafunwa vyote unavipata hapo. Wakaribie waje kumuungisha JB mkono.